Mtu akiingia uwanja wa ndege au ukiingia kwenye mpaka wetu ndiko anakoanza kuipata picha ya nchi. Kwa hiyo tunazunguka kuwakumbusha wenzetu walioko kwenye viwanja vya ndege, lakini wenzetu walioko kwenye mipaka yetu, sehemu za mipaka yetu, wao wamebeba sura yetu kwa wageni wetu. Wanapoingia, wanapowakuta wao wa kwanza, wa huduma watakayoitoa na picha watakayoituma pale ndio picha inayopeleka picha ya Tanzania na sisi tukoje. Kwa hiyo uzalendo wa hali ya juu unatakiwa. Lakini ya kikubwa nimekwenda leo KIA International Airport, nimekwenda nimeangalia kwa sababu kumekuweko na baadhi ya malalamiko yamekuwa yakitokea kupitia eneo. Nimekwenda nimeangalia mfumo mzima kuanzia anavyoingia mgeni mpaka anapotoka na anapopata huduma zote na zile kanuni zote za afya ambazo zimekuwa zikifuatwa na kanuni zingine ambazo zinaboresha mambo. Cha kwanza basic kwamba tumesema tusitoke nje ya standardi za Shirika la Dunia la Afya, tusitoke ndani ya standardi za afya ambazo sisi kama nchi tumeshajiwekea, lakini tuhakikishe vile vile hatuingiliani na tasnia zingine, tuhakikishe tuna mambo mengine ya kiusalama bila kuyaharibu. Lakini tumeangalia kwa upande ule wa afya, utakuta serikali imepeleka pale watu wa afya wenye uwezo wa 24 ambao kwamba wana uwezo wa kuhakikisha kwamba wakati mmoja watu 24 wanaweza wakahudumiwa kwa wakati mmoja. Lakini utaenda pale KIA utakuta kuna vyumba vitano tu vya kuwahudumia watu. Maana yake tunapokuwa tunahudumia, ina maana kunakuwa na watu wa 19 wa afya ambao hawana vyumba vya kuhudumia. Kwa hiyo tumekubaliana pale waongeze vyumba kwamba watu wanapokuja kutoka nje basi kuwepo na vyumba zaidi ya 10 ambavyo vinaweza watu wakawa attended. Lakini tumekwenda tukagundua kwamba unakuta ni mtu wa afya ambaye anatakiwa kufanya vile vitu vya afya, lakini yuko bize kuchukua, kuwapa, kuwagaia watu control number. Control number anaweza kufanya watu wa uhasibu, wanaweza kufanya watu wa IT. Tulikuweko pale tumeita timu ya afya ya mkoa wa Kilimanjaro. Maana yake tulikuwa na DMO lakini tumekuwa na RMO. Nimewaacha pale wakikaa waje na ushauri wa namna wa kuboresha huduma kuhakikisha tunaondoa zile kero. Na wakati mwingine kwa sababu tumeidentify kwa wiki kuna baadhi ya siku ambapo ndiko kuna kuwepo na wageni wengi. Kwa mfano kwa sasa bado ambao hatujafikia high season, siku tatu kwa wiki kuna kuwepo na wageni wengi sana, siku tatu kwa wiki. Maana yake tukijipanga kwa maana kwa na watu wa afya wa mkoa wa Kilimanjaro hizo wiki ambao kunakuwa na wageni wengi, basi Mawenzi Hospital, hospitali ya wilaya ya Hai, hospitali ya wilaya ya Siha, wanatoa baadhi ya wataalamu wanakuja kuongezea nguvu pale kuwasaidia wenzao na kufanya queue inakwenda haraka sana.